Na wiki hii kwenye makala ya Jasho Langu tunamwangazia Patrick Namu kutoka jamii wa Makonde, eneo bunge la Msambweni katika kaunti ya Kwale. Na kwa miaka 18 sasa Namu amekuwa akichuma riziki kwa kazi ya uchongaji vinyago. Mwanahabari wetu Ruth Samuel na maelezo zaidi.
Unatumia vyombo kama hizi ngomo, unachonga, alafu kisha ukimaliza unapika msasa. Ukipika msasa una apply rangi na inakuwa kama hii.
Mpate kazini katika karakana yake, Patrick Namu alichukua hatua ya kutumia ubunifu wake kutafuta riziki tangu mwaka wa 2003. Anaunda sanamu za kipekee kwa kutumia mbao za mti.
Tumia hardwood, natumia kama mpingo ama rosewood.
Anasema inamchukua muda wa saa 3 kuunda sanamu ya chui kiasi hiki.
Angalia mnyama kama huyu pia, huyu ni chui pia. Customer anaweza mnunua akaweka kwa compound yake, na ukiangalia nimempaka kama furnish, hizi colors zote ni za rangi. Mvua ikinyesha iwezi toka, wala jua wakati wa jua huwa kama vile huwa tunaiweka nje. Sanamu kama hii inaweza kaa, inaweza dumu kwako ukiweka kwa compound yako.
Jamii ya Wamakonde ina umaarufu na ustadi wa kazi za mikono hapa Kwale.
Kwa hivyo hii kazi ni kazi yenye ambayo tulizaliwa tukiwa na ufundi wake.
Patrick amechukua fursa hiyo kujiuza.
Kama COVID-19 unaweza kukuta ya kwamba customer hawako. Kwa hivyo biashara yangu itakuwa na changamoto, maana sitakuwa na customer wa kuwauzia. Kwa hivyo hali yangu inakuwa ngumu pia kutunza familia yangu kwa sababu mambo kama yale. Changamoto zingine ni kama zile wakati kuna kuanga na wakati wa high season na low season. Wakati wa high season ni wakati wazungu wanakujanga huko, wakati kuna jua, Kenya inajua, wanakuja wanakuwa wengi, na wakati ule unakuwa ya kwamba wageni ni wengi na biashara yangu iko sawa. Huwa unachagua mnyama wenye
Yeye huuza bidhaa zake kwa wachuuzi wa rejareja, wanazinadi fukweni, hasa kwa watalii kutoka ng'ambo wanaozuru eneo la Ukunda.
na inapendwa sana na wazungu, na si wazungu tu peke yake, pia hata Waafrika huwa wanazipenda na wananunua na wanasaidia kwa biashara yetu.
Patrick mwenye umri wa makamo na baba wa watoto watatu anasema haoni tofauti yake na mtu aliyeajiriwa kwa mwezi.
Saa zingine unaweza kupata kama ngiri 3, saa zingine unaweza pata 1000, saa zingine unaweza pata hata 10,000. Kwa hivyo ni biashara ambayo haina msimamo, kwa sababu nakwambia inaletanga changamoto saa zingine, lakini ukiamka vizuri unajaliwa, unaweza pata hata 20K unaweza pata.
Jamii ya Wamakonde ilipata uraia wa Kenya mwaka wa 2007 na kutambulika kama kabila la 43 nchini. Patrick anasema hilo liliwapa motisha wa kumwaga jasho hata zaidi, wakijua wanajijenga na kujenga taifa lao kama wazalendo kindakindaki. Ruth Sarmui, NTV.